Yo, karibu Roji TV, tumekutana tena Roji TV na leo ninayo furaha ya kuja kukutana tena hapa Roji TV maana tumemaliza mwezi wa tano, tupo mwezi wa sita sasa hivi. Kwa hiyo tupo katikati ya mwezi, sijui umefanya mambo gani, umefanya yapi na yapi, na kuangalia mwaka unaenda kuisha au tunaenda kipindi kingine cha mwaka au katikati wa mwaka nini umefanya. So kana mimi Roji TV, kama ni mara yako ya kwanza subscribe hapa, kama uko hapo basi comment, share na sambaza kwenye magrupu yote huko ya WhatsApp, wapi wapi wapi, tupate kuwa wengi kwenye. Yeah, tumerudi tena. So na leo mnayo furaha kwanza, kama jana mashabiki wa hii chumu hii walichukua ubingwa wao wa mara sita wa Champions League. Kwa hiyo ni ma champion na sisi ni ma champion. Wewe unayeangalia hapo ni champion na mwingine na mwingine ni champion. So acha tuwe ma champion. Na leo nimekuja kuongelea kidogo kuhusiana na bei ya mifuko au mifuko ya karatasi, jinsi unavyoitengeneza na jinsi gani itakavyokuwa inauzwa. Na watu wengi hawachukulii fursa hii kama serious, wengine wanachukua kiutani utani, lakini nakwambia atakayekuwa makini au mtu yeyote yule ambaye atakayekuwa makini kutengeneza bidhaa hizi, basi atafanya kazi ambayo itakuwa ni nzuri zaidi kwenye maisha yao. Na kingine ninachotaka nikiongelee ni kwamba wajasiriamali tupunguze kidogo ule munkari kwamba unaenda kuuza leo afu bidhaa yako haikununuliwa au imenunuliwa kidogo tu unakata tamaa. Kitu kile sio kizuri na hakihitajiki. So unatakiwa ukomae, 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 ukomae. Acha nitoe mfano mmoja wa mtangazaji ambaye ni mtangazaji mkongwe na sasa hivi ni mtangazaji ambaye anapendwa sana na watu wengi Tanzania hii. Ndugu Haris Kapiga. Haris Kapiga anakuambia kwamba yeye alikaa miaka 10 kila akitafuta visa kwenda Marekani ananyimwa, kila akitafuta visa ananyimwa. Kwa hiyo alikaa miaka 10 anasubiri visa kwenda Marekani, lakini alipata visa kwenda Marekani, akawa anasafiri kwenda Marekani, akawa anatembea nchi mbalimbali. Kwa hiyo na wewe ukiwa ukivuta subira, ukikaa uwe mpole nini, fuatilia mambo yako, fanya mambo yako na mambo mengine yataenda. Kwa hiyo tusipende sana kukata tamaa. Kuna mtu mimi aliniambia kwamba eti sijui mifuko nimetengeneza mifuko lakini bahati mbaya sijui nimeuza mifuko ya karatasi lakini nimekuta mifuko mingine ya non-woves imeshakuwa mingi, kwa hiyo wameteka soko. Amna, hii biashara ni biashara endelevu na hii biashara itafanyika muda wote, asikwambie mtu. So na kama hii biashara ni biashara endelevu, usikate tamaa. Kila mwanzo ni mgumu. Kwa hiyo kama kila mwanzo ni mgumu, tupambane tu, tutafika tunakofika. So turudi jinsi gani tutakavyokuwa tumeuza mifuko hii. Mifuko hii inatakiwa uifunge kwa pieces 100 100, yani funga kwa 100 100, pieces 100 100, pieces 100 100. Yani kila mifuko ukiwa na robo, ukiwa na nusu, yani mifuko hiyo design tofauti tofauti au ya ukubwa tofauti tofauti. Kwa hiyo ukishaifunga kwenye piece 100 100 zile ndio unatakiwa sasa uangalie utauza shilingi ngapi. Kama ni shilingi 50 50 kwa kila mfuko mmoja, kwa hiyo kwenye piece 100 ile una shilingi 5,000. Na kama itakuwa shilingi 80,000, kwa hiyo piece 100 ile utakuwa na shilingi 8,000. Kama itakuwa kwa piece 100 ile kwa shilingi 100 100 kila mfuko mmoja, kwa hiyo utakuwa na shilingi 10,000. Sasa mtu anakuambia nitapataje faida kwenye mifuko unaofunga 100 100? Rola, ya tuongelee rola. Rola lile la Manila lile linauzwa shilingi 50,000. Sasa sidhani kama muda huu najua litapanda bei kidogo, kwa sababu ndo kitu kimeingia mjini, kila mtu ataenda kununua. Kwa hiyo ukinunua rola lile la shilingi 50,000, wewe unaweza ukatoa mifuko zaidi ya 5,000, mifuko ya size tofauti tofauti zaidi ya 5,000. Sasa hebu imagine hapo 5,000, mifuko zaidi ya 5,000 ya size tofauti tofauti, mikubwa midogo, na zaidi ya 5,000. Kwa hiyo wewe uangalie unapokuwa unauza pisi 100 ile pisi 100 shilingi 10,000 au pisi 100 shilingi 5,000 au pisi 100 shilingi 8,000. Unaona, unapoona unaona kwamba ati matokeo hayatakuwa mazuri. Kwa unavyoona wewe matokeo hayatakuwa mazuri. Matokeo lazima yawe mazuri. Na cha msingi ni sisi tukomae tu na soko hili la mifuko, na uhakika upo wa kupata hela, ila tusiwahi sana kwamba kupata hela ya haraka nipate hela haraka. Hamna, tufanye tu taratibu na hela tutaipata. Kwa hiyo Nitaka tu niweke sawa hapo, maana wanauliza sasa nitaiuzaje hii mifuko nikishatengeneza, nauzaje mifuko hii? Mifuko hii haiuzwi kwa mfuko mmoja mmoja. Mifuko hii inauzwa kwa pieces 100 100. Fungasha pieces 100 100, weka weka na ili kama unavyoona picha hapo, kama unavyoiona picha ya hiyo hapo imeingia. Kama unavyoona picha hiyo, yani funga mifuko, yani mifuko kwa size hiyo 100 100 100 100, weka makundi makundi 100 100 100 100 100 100, alafu ingie nayo kitani. So kitu cha pili kingine watu wanauliza mifuko hii sasa naiuzia wapi? Swali la watu kwamba mifuko hii nimeshafunga hiyo, ya sawa, nitaiuzia wapi? So mifuko hii sehemu zipo nyingi za kuiuzia mifuko hii. Mifuko hii unaweza ukaiuza sehemu mbalimbali na tofauti tofauti, na pote pia utapata watu na utapata wateja wa kununua. Sehemu mojawapo ambayo ningekwambia kwamba unatakiwa unauza ni kwa wale wanaouza bidhaa zao, kwa wale wanaouza bidhaa zao. Kwa hiyo mfuate Mangi, mwambie Mangi, mimi nauza mifuko hii hapa ya kuwekea sukari, ya kuwekea nini na nini. Mweleweshe tu, unatakiwa umweleweshe, yani umwambie mifuko yangu inatibu, inafanya kitu hichi, inafanya kitu hichi, inafanya kitu hichi. Mangi yeye mwenyewe lazima atanunua tu, hata aache mifuko ya shilingi 100 100 inayopakia sukari, akanunue mifuko ya shilingi 500 500 inayopakia sukari hiyo hiyo. Ni kitu ambacho kidogo kitakuwa nani. Kwa hiyo kwa Mangi au masokoni kwa mama wale wanaouza vitu wanaotereka vitu, kwa hiyo watu kama wale unawapelekea watu kama wale watanunua tu, ya watanunua sana. Ninachokiomba mimi uwe na moyo wa subira, usubiri, watanunua tu. Ninachokupa uhakika ni kwamba hao wajasiriamali wadogo wadogo wakina sisi sasa ya wakina sisi wajasiriamali wadogo wadogo, kwamba siwezi nikaenda kununua mifuko ya shilingi 500 500 na wakati mifuko ya shilingi 80 au 100 iko hapa, na wakati mifuko ile inafanya kazi moja, kazi inayofanya kwa mifuko hii ndio kazi inayofanya kwa mifuko ile. Sasa tofauti, ile bei iko juu, hii bei iko chini. Kwa nini nisinunue hii ya chini hapa? Na ni kitu ambacho namfungia tu mteja anapeleka kwake, na kina uimara wa kufungia hicho kitu na anapeleka, hadi nikaingia gharama ya shilingi 500 wakati mfuko wa 100 uko hapa. Tutapiga hela tu kwa 100 100 zetu hizi tunazozipata, kwa 5,000 5,000 hizo tunazozipata tutapiga hela. Ndio jinsi unaweza ukauza mifuko yako hiyo. Unaweza ukaenda kwa Mangi, unaweza ukaenda masokoni kwa wale wauza duka wa vitu vidogo vidogo, au unaweza ukaenda yani sehemu yoyote ambayo unaweza ukaona hapa kuna kitu, huyu anauza kitu hichi, unamwambia tu mimi nauza kitu hichi na ninafanya kitu hichi na kitu hichi, atakuelewa tu na atanunua biashara yako. Cha msingi ninachokiomba ni kwamba tuwe wavumilivu kwenye biashara zetu na tukomae kabisa. Mambo ya kukata tamaa siku hizi hamna. Kwa hiyo ndo hali kama hiyo, tupambane, kila kitu kitafanyika na kila kitu kiko vizuri. Tusikate tamaa, na ndio msingi wa maisha. Kama ni kupambana, pambana kweli. Yule nani anaitwa nani yule wa Arusha, sijui Chalia Ara, anasema pambana, pambana ya bei yote. Kwa hiyo unatakiwa upambane hadi toni la mwisho, na ndio mafanikio. Usifikiri mafanikio yanakuja tu hivi hivi kwamba eti sijui ukilala leo na kesho uamke tajiri. Sawa, utalala leo na kesho utaamka tajiri, lakini ni mipango ambayo ulikuwa umeshaiweka tayari kwamba leo kuna mipango ina hii na hii, kwa hiyo kesho itafika tu na hiyo mipango itakuwa imekamilika. Naitwa Kijana Nasro, nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram naitwa @KijanaNasro, nifuate pia. Share video hizi, comment na sambaza zaidi, ya ushare zaidi kwenye magroup mbalimbali ya WhatsApp, ma Facebook, wapi huko, ili tuwe wengi na tuongezeke kwenye kundi hili la kujifundisha vitu mbalimbali. Kaa na mimi hapo utapata kila kitu. Tunakuja kutengeneza vitu vingine vingine tofauti tofauti na mifuko. Shampoo tutatengeneza hapa, sabuni za kuogea kama Model. Hautaki kuwa tajiri na wewe usikilike huko na Forbes wakwambia kwamba eti tajiri kijana ni mdogo kuliko wote East Africa ni fulani. Model anauza sabuni. Kwa nini na wewe usiuze sabuni? Na kama unataka kuuza sabuni au kujua kuzitengeneza, kaa na mimi hapo, utatengeneza kila kitu. Naitwa Kijana Nasro in Rogers TV. Subscribe chini hapo, comment kwa swali lolote, namba zetu zinapita, unaweza ukatuandikia kwenye WhatsApp na nitafurahi kama utapeleka kwa mtu mwingine, au nitafurahi kama utaipeleka video hii kwa watu wengine. Nikukaribishe tu Rogers TV. Mimi ni Kijana Nasro. Karibu.